Kuna wanasema kwamba katika muda wa miaka 2 umetajirika bilioni 5, umekuwa na faida ya bilioni 5 katika utajiri wako, na mshahara ambao unapata ni mdogo sana. Kukakuwa na allegation kwamba katika mambo ya kuna contractor ambao wako kule Coast, hiyo maeneo ya pwani, ulidivert njia iende katika hoteli yako ambayo ni among the ground ambao iko katika hiyo impeachment. Sijui ungejibu.
Sitaki niingilie hiyo grounds kwa sababu sijaziona, lakini ukweli ni kwamba Wakenya wanajua nikija kwa hii ofisi sikuwa maskini.
Yes.
Utajiri wangu ilikuwa imeandikwa magazeti kila siku, kama unakumbuka. Sijui kama unakumbuka. Ilikuwa kwa vyombo vya habari kila siku. Mwaka wa 2019 nilikuwa nimeandikwa niko na 12.4 billion. Mwaka 2022 nikaandikwa niko na 7.4 billion. Hata ile mashitaka nilipelekwa kotini ni hiyo mabilioni nilikuwa naye. Mimi sikuja kwa hiyo ofisi nikiwa maskini. Nilikuja ofisi nikiwa na mali yangu. Na mimi hakuna mali nimetafuta kwa serikali na sina haja na mali yoyote, kwa sababu mimi watoto wangu ni watu wazima, wako kwa mambo yao. Bibi yangu ni pastor, matumizi yake ni kidogo. Mimi mwenyewe niko hapa, niko na mshahara. Mimi hakuna pesa natafuta kwa hii serikali. Lakini mimi nikiingia kwa ofisi nilikuwa na mali yangu, na hakuna Mkenya hajui Rigathi Gachagua alikuwa na mali. Hata mambo ya mali yangu yote iko kwa record kotini. Ukiangalia ile magazeti iko, ilikuwa inaandikwa headline, ako na pesa hii, ako na hapa 1.2 billion, ako na hapa, ako na hapa. Lakini tukiona allegations tutaweza kujibu. Lakini mimi sihusiki kwa mambo ya ufisadi. Mimi nilikuwa kwa biashara na biashara zangu zote. Nilipopata hii kazi nikawachia watoto yangu, wanaendelea na wataendelea. Na si kusema ati kwa sababu mimi ni naibu wa rais ni makosa watoto yangu kufanya biashara, ama wakitaka kununua hoteli wakose kununua. Hawa watoto yangu wamechukua loan, kila record iko, wamenunua hoteli, wameandika watu. Watu wamefurahi sana Nyeri kwa sababu hii mahoteli ilifungwa. Na sisi tukiwa watu ya nyumbani tunaona haya, tukiwa na wageni hawana pahali ya kulala. Tangu hiyo hoteli moja na hata si kununua, ni kulease. Sio hata kununua, wamelease hii hoteli kwa KWS, hiyo inaitwa Treetop. Unajua watu wanaongea mambo hawajui. Hii maneno inaitwa hearsay. Ati imenunuliwa sijui, ni leasing. Hiyo hoteli hapana ya mtu, ni ya KWS, imekuwa leased. Na tangu ifunguliwe watu 54 wanafanya kazi. Watu wanauza mboga, watu wanauza carrot. Utalii umeanza kuvuma katika section, katika area hiyo. Sisi tunatafuta wekezaji kutoka ng'ambo. Mimi kazi moja nimepewa na rais ni kuongea na wekezaji kuleta mali Kenya. Kama sisi tunatafuta wazungu wakuja wa invest hapa, watoto wetu wakiinvest hapa Kenya, iko makosa gani? Kusema mimi ni deputy president, si kusema ati watoto wangu hawezi fanya biashara, hawezi kuwa wakulima, hawezi nunua hoteli. Wataendelea, bora hakuna kitu ya mtu ameiba. Tunangoja tuone evidence kama kuna pahali wameiba, kama kuna pahali wamefanya contract ya serikali. Watoto wangu niliwaambia msifanye biashara na serikali, nyinyi mfanye na private sector. Na ndio wanafanya kazi ya ukulima, wanafanya kazi ya hoteli, wanafanya kazi ya real estate, lakini watoto wangu hawafanyi kazi na serikali. Na kama mtu ataleta evidence aseme Ministry of Transport ama ya barabara imelipa mtoto ya Gachagua pesa fulani, waende walete. Na hakuna kitu kama hiyo. Hii tu ni watu tu kujaribu kunitafutia makosa, kwa sababu labda kuna watu wamekaa pahali wameamua sitakiwi nimalize kipindi changu kama deputy president. Lakini kwa sababu hiyo maneno haijakuja, ni hearsay, tunaiona kwa magazeti, sitaki nizungumzie. Mimi nasoma tu nacheka. Nacheka. Ati hoteli sijui ati 3 billion wapi? Lease. Umeenda umekoboa hoteli ya mwenyewe ati umenunua 3 billion. Unajua sasa, unajua hii watu nafikiri wako very desperate ya kunipaka matope wakijaribu kunitoa kwa kazi. Lakini they will be shocked wakati ikifika. Wacha tungoje, kama impeachment tuliambiwa itakuja kesho, tunangojea. Mawakili wetu wako tayari. Wacha walete grounds, tutaangalia, tutajibu. Lakini unajua wengine wanajaribu, nimeona wengine wananisindikisha, oh sasa wabunge 300 wamesign, sasa wewe you are die cast, si ujiuzuru uende nyumbani. Sasa mimi nijiuzuru hii kazi mimi sikujipea. Wewe kazi hujajipea unaweza toka. Na mimi hakuna makosa nimefanya, mimi niko sawa. Kama kuna mtu anafikiria ataniuzia uoga ati nijiuzuru, asahau. Kama ni kunifukuzwa, wacha nifukuzwe. Na watu wa kwetu wanangoja wabunge wa Rift Valley wanifukuze. Wanangoja sana. Hiyo ndio wanangojea, hiyo ndio wanangojea. Hata hii ya mlima kwetu wakinifukuza, hiyo ni sawa, watu wetu watadili naye. Ile tu wanangojea ni wabunge wa Rift Valley.
Naibu wa Rais, ni kurudishe nyuma kidogo, uhusiano Wako na president. Wakati mlichukua usukani, kuna ile executive order president aliweka akielezea kazi yako kama naibu wa rais.
Kabisa.
Haijawahi fanyika kwa muda mrefu.
Ndio.
Kuna uwezekano kwamba labda kuna mahali hujafanya kwa kazi yako kama naibu wa rais, ndiposa imeleta tofauti kati yako na president.
Huyo rais ni open, hajaniita hata siku moja kunieleza kuna pahali ambaye kazi imeharibika. Kazi ile nimepewa mimi nakuwa chairman wa kamati ya baraza la mawaziri. Tangu tuchukue ushukani nimesimamia mikutano 33 na tumefanya agenda 335 na tumepeleka yote kwa rais, na rais kila wakati anashukuru kamati yangu ya cabinet kwa kazi ambayo tunafanya. Mambo ya kusimamia ugatuzi, nimeleta uhusiano wa kipekee kati ya serikali kuu na maserikali ya ugatuzi. Hujasikia ile kelele ilikuweko wakati ya serikali ile iliyopita kati ya magavana na serikali kuu. Ni kazi mimi nafanya. Iko kazi nimepewa ya kukaa na marafiki zetu wa kigeni kuangalia zile donor funds ambaye zimekwama na kukwamua pahali imekwama. Hiyo kazi nimefanya, nimemaliza. Nimepewa na rais kazi ya kusimamia constitutional commissions na independent offices. Kulikuwa na shida ya Inspector General of Police na Police Service Commission, nikatatua. Kulikuwa na shida ya Teacher Service Commission na Minister of Education, nikatatua. Nimefanya mikutano mingi na Chief Justice na Attorney General, tunaendelea. Iko kazi nimepatiwa na rais, mambo ya kiangazi. Nilihakikisha kwamba hakuna mtu amekufa Kenya. Mambo ya El Nino nilisimamia. Mambo ya flash floods nilisimamia. Rais amenituma ng'ambo, nimeenda, nimerudi, nimeleta report. Rais amenipatia kazi ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, nimefanya. Rais amenipatia kazi ya kupigana na pombe na mihadarati, nimefanya. Mimi hakuna pahali. Mimi si perfect, lakini ile kazi rais amenipatia kwa uwezo wangu nimejaribu kufanya. Kama iko makosa kwa hiyo kazi alinipatia, hajanieleza, na akinieleza nitarekebisha, kwa sababu mimi si malaika. Labda akiona kuna pahali sijafanya vile natakikana, sijafikisha ile kiwango ambayo inatakikana, ni sawa sawa, atanieleza. Lakini as we speak today, hakuna siku amenikosoa kuniambia hapa hujafanya hii, hujafanya hii. Na kama itafika siku aniambie, anieleze hapa bado, hapa hapa bado, hapa, nitarekebisha.
Na mnazungumza na president, na kama kungekuwa na shida, je, umejaribu kuzungumza na yeye? Kwa sababu kuna wakati ulisema you don't access State House diary, ndiposa huwezi elewa.
Hiyo ni maneno ya juzi, kama tangu tutoke Kisumu ndio kumekuwa na hiyo shida, na sielewi kwa sababu kuna mtu amenieleza. Nilisema kwa ile group ya diary ya rais niliondolewa, kwa hivyo sina access ya kujua pahali yako anaenda wapi. Sijapatiwa sababu ya kuondolewa na sijauliza, kwa sababu unajua hiyo group si mimi nitengeneza. Najua mimi ni mtu mwaminifu, mimi ni deputy president, ni assistant wa president, so sibishani na rais. Ikionekana sitakani nikuwe kwa hiyo group, mimi natosheka, siwezi bishana sana, kwa sababu pahali hukujiweka, kwa sababu si mimi nilijiweka, niliwekwa kwa hiyo group, na siku niliwekwa sikuulizwa, siku nimetolewa sikuulizwa, so hakuna haja mimi niulize. Lakini nikaona ni mzuri nijulishe wa Kenya, kwa sababu nilikuwa nimeona mabloggers hapo State House wameanza kujaribu kulete hadithi ati ya kwamba mimi nimesusuia kazi, siendi kazi ya rais. Lakini nikaona ni mzuri nijulishe wa Kenya kwa nini mimi sionekani pale. Kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Kama ningekuwa ni ile watu ya kuficha ficha maneno ningeficha. Nikasema mimi hapana iko pale. Lakini mimi siwezi uliza. Kama kutakuwa na sababu, ikionekana nielezwe nitaelezwa. Ikionekana nisielezwe pia sina shida.
Lakini ya mwisho tu, naibu wa rais, ni kwamba baadhi ya hao wabunge wanakukosoa kwamba umefanya siasa ya ukabila, na wakasema kwamba wewe umekaa sana kwenye mlima wa Kenya, hutoki hiyo eneo sana, na siasa yako ikawa centralized sana huko, na wakasema hiyo ndio sababu wakaona kwamba wewe ni mwanasiasa ambao umeegemea upande mmoja, ilhali wewe ni naibu wa rais wa Kenya mzima.
Siku nilikuwa natafutia Rais William kura, siku anatoka hapa kwa mlima, nilikuwa naketi hapo nikisanya hizo kura na hakuna mtu alikuwa analalamika. Nasikia? Nilikuwa natoka mlima na kuja bonde, natoka mlima na kuja bonde, hakuna mtu alikuwa analalamika. Mimi nimetembea Kenya. Si mnasema nilikuwa Mombasa, hii hapana mlima.
Mimi nilikuwa Wajir, hii hapana mlima, nilikuwa Garissa, hii hapana mlima, nilikuwa Mount Elgon. Nandi nimekuja karibu mara 10. Eldoret nimekuja karibu mara 6. Kericho nimekuja mara 4. Tea conference, conference ya chai tulikuwa na nyinyi, niliweka Kericho. Mlima iko majani chai, mbona sikuweka mlima? Unajua kikwetu iko saying, sijui kama kikwa kale iko nasema.